Msemaji wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania, David Misime alitoa taarifa kwa umma na kueleza kuwa Septemba 6 mwaka 2024 zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwa jioni maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Mohamed Kibao akiwa safarini na basi la Tashrif alichukuliwa na kushushwa kwenye basi hilo na watu ambao hawakuweza kujulikana majina yao. Aidha, Septemba 7 tulisikia taarifa kuhusiana na tukio hilo kupitia vyombo vya habari iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa lilipokea taarifa hiyo na kuanza uchunguzi kubaini kilichotokea, chanzo chake na watu waliohusika ni akina nani. Baada ya taarifa hiyo ya jeshi la polisi hii leo Septemba 9, aliyewahi kuwa meya wa Ubungo jijini Dar es Salaam Boniface Jacob ametoa taarifa katika mtandao wa X na kueleza kuwa Ali Mohamed Kibao ameuawa. Katika taarifa yake amesema mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu, mwili wake umekutwa katika hospitali ya mkoa wa Kinondoni Mwananyamala katika chumba cha kuhifadhia maiti ukiwa UMEHARIBIWA VIBAYA sana. Mwili wa Ali Mohamed Kibao uliokutwa umetupwa jana alfajiri maeneo ya Ununio jirani na viwanja vya NSSF ukiwa na majeraha makubwa sehemu za usoni kiasi cha ndugu zake kupata tabu kutambua kirahisi. Mujibu wa Boniface Jacob amesema Ali Mohamed Kibao alikamatwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi eneo la Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex baada ya gari mbili za jeshi hilo kuzuia basi hilo la Tashrif lenye namba T 343 EES lilokuwa amepanda Mohamed Kibao kutoka Dar es Salaam kuelekea nyumbani kwao mkoani Tanga. Taarifa hiyo inabainisha kuwa kabla ya mauti wake Ali Mohamed Kibao aliwahi kuwa afisa wa jeshi la wananchi JWTZ na akastaafu na baadaye kujiunga na CCM na baadaye akachaguliwa kwa katibu mwenyezi mkoa wa Tanga wakati wa Rais Kikwete, na baadaye alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuteuliwa kuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema na msaidizi wa katibu mkuu. Ndio taarifa iliyotufikia wakati huu, wakati tukisubiri pia jeshi la polisi kumaliza ama kukamilisha uchunguzi ambao taarifu katika taarifa yake na kueleza hayo machache madai haya. Mimi Online TV inazidi kufuatilia taarifa hizi kwa undani zaidi. Tayari viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe na wengineo wamekisha kufika katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam ili kuweza kutambua mwili wa unaodaiwa kuwa ni wa Ali Mohamed Kibao uliotajwa kuokotwa katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Hii ni Mimi Online.